Asubuhi mimi mchovu, mwili hauniruhusu hata kufanya kazi. Ila nitafanyaje sasa? Mungu wangu. Yesu wangu. Baba, nakushukuru. Nimeamka salama. Amen. Debora. Debora. Debora najua hataamka. Jennifer. Wewe Jennifer mwanangu.
Abe mama.
Amka mwanangu, leo Jumapili, tusaidiane kufanya usafi humu ndani.
Sawa mama.
Amka basi nikuone mwanangu, nijue umeamkaje.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Sijambo.
Ona matongotongo sasa.
Nimechoka.
Umeamka salama mwanangu?
Nimeamka salama.
Basi muamshe na Debora tusaidiane kufanya usafi leo Jumapili ili baba yenu aturuhusu kwenda kanisani mwanangu. Umesikia?
Mwana yenyewe mjeuri kila kumwamsha hata sio
Kamwamshe hivyo hivyo tu.
Debora, we Debora.
Niache.
Amka.
Niache.
Mama na wenyewe namwamsha hata amki.
Basi wewe kafagie mwanangu. Gong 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 gong. Jani. Gong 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 gong. Jani. Gong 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 gong. Jani.
Naam mama.
Amka mwanangu basi, unalaje kama mdada namna hiyo mwanangu?
Shikamoo mama.
Marahaba, sasa unaniamkaje huko ndani? Umeamkaje mwanangu?
Shikamoo mama.
Marahaba, cheka na usingizi, macho yamevimba.
Sana.
Basi sasa mwanangu amke ukachute maji, umesikia kule kisimani, umesikia?
Haya mama.
Ujitahidi uwahi, uache uvivu wewe mwanaume. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, ametenda maajabu, sifuni jina lake Bwana Yesu.
Mama Joni. Mama Joni.
Ametenda maajabu.
Mama Joni.
Oh, Yesu.
Mama Joni.
Yesu wangu ameamka. Abembe wangu, Mungu wangu mimi.
Mama Joni.
Nakuja, nakuja. Umeamkaje mume wangu?
Hivi wewe siku hizi una kiburi, si ndio?
Sina kiburi mume wangu.
Ninakuita masaa yote haya hujaitika, hujasikia au?
Sijasikia, sijasikia.
Hivi sasa hivi saa ngapi?
Ni saa 1.
Hivi wewe jana nilikwambia kuna mzigo unatoka China, Dubai unakuja, kwa nini hujaenda kufungua kazini mpaka sasa hivi?
Lakini Baba John nilikwambia Jumapili siuzi duka.
Tuliongea jana, kuna mzigo unatoka China, Dubai unakuja kule, hujaenda kufungua dukani. Sasa hivi saa ngapi?
Sasa saa 1 najiandaa nenda kanisani.
Siku hizo una kiburi sana. Kanisani ndio nini? Yule mchungaji mwenye kitambi kama na minyoo anakulisha nini wewe?
Mimi sina kiburi mume wangu.
Mimi mume wako nina hela kuzidi hata mchungaji wako. Ana kitambi, ile ni minyoo.
Naelewa.
Kafungue ofisini sasa hivi. Sawa?
Mimi siwezi kwenda ofisini leo Jumapili.
Ule mzigo unakuja sasa hivi. Naomba kabla usinawe hata uso, hata ndaro usivae. Nenda sasa hivi kafungue, sawa?
Leo Jumapili Baba John.
Alafu wewe nitakutandika wewe.
Jumapili.
Wewe.
Leo Jumapili.
Shika adabu yako.
Kila siku unanipiga hivi mimi.
Ninakwambia nenda.
Kaka, kule mama analia, kubeba shakuja
Naam.
Mimi.
Twende tukaangalie.
Hii ndoa jamani.
Jamani mama, nyamaza.
Kwani mama kuna nini? Kwani mama kuna nini?
Wanangu mimi.
Pole mama.
Nyamaza mama.
Nyamaza.
Nyamaza.
Jamani, mimi nipo kwenye hali hii kweli wa kupigwa.
Nyamaza mama, nyamaza.
Nyamaza mama, ni mapito tu.
Wanangu, baba yenu ni shida. Wanangu, baba yenu ni tabu. Baba yenu hafai. Tumuombee Mungu amsaidie ile tabia iondoke ndani yake. Ananiumiza mno. Tumuombee baba yetu. Mungu, namweka mkononi mwako Baba John Yesu. Badilisha ile tabia chafu ndani yake.
Na mke wangu.
Mume wangu unalala wewe jamani, afu nakoroma.
Habari za asubuhi.
Salama, sijui wewe.
Salama mke wangu.
Hivi mume wangu leo umeniota kweli wewe?
Ah, kusema kweli sijakuota mke wangu.
Ah, jamani hata unipendi, upendo umepoa jamani, siku za mwisho.
Hapana, sio hivyo. Unajua kuota hakupangwi mke wangu.
Ah, hamna. Yaani mimi nimeota umenibeba juu juu na kwambia natembea ndio.
We. Eh?
Eh, kweli kabisa.
Basi hongera yako mke wangu.
Sasa mume wangu leo Jumapili, subiri kakuandalia chapati za zetu unenepe upendeze nakwambia mume wangu.
Ndio. We.
Then nikakuwekea maji ya kuoga ndio nitoke kanisani.
Sawa mke wangu, ndio maana nakupenda sana. Mama watoto wangu. Mama watoto wangu. Sasa kwa nini unalia? Pole, nyamaza. Ah, usijali, Mungu atakusaidia, utapata tu mke wangu. Mungu atakusaidia. Pole, nyamaza, simama. Ndio tukaoge.
Fanyaje? Yaani leo likija ni sina hela, yaani talimaliza kabisa. Yaani kila siku yani. Subiri. Sasa ehe, lile pale linakuja na manguo yake ya leo, nilisubiri lile.
Hodi.
Karibu mume wangu.
Habari ya asubuhi.
Tuipa. Nzuri mume wangu, tupo.
Safi, mzima mke wangu.
Mimi sio mzima sana kabisa mume wangu.
Kwa nini tena mke wangu?
Ulivyotoka kazini unajua umeniachia nini?
Ya, nilivyotoka nyumbani hapa kweli mke wangu nimeenda, sijakuacha chochote.
Ehe, kwa hiyo
Lakini nimeenda kazini, kazi yenyewe nakwambia mke wangu ni ngumu sana.
wewe tena ishia hapo hapo.
Kwa nini?
Usiniambie kama hujapata hela.
Kwa nini mke wangu?
Kama hujapata tena
Sikia mke wangu. Sikia sasa mke wangu.
kwa hiyo umekuja leo tule ndevu zako hizi eti eh? Eti. Tena naomba usinichanganye huko.
Haya.
Usinichanganye mume wangu.
Haya mke wangu.
Songea mimi.
Haya, haina shida mke wangu.
Kwa hiyo inakuwaje?
Nitajitahidi. Basi nitajitahidi kesho mke wangu.
Siku mbili tunalala njaa mume wangu.
Sikia. Nitajitahidi kesho. Leo mambo yamekuwa magumu ila nitajitahidi kesho.
Usiniambie. Wewe tu kalale mume wangu. Tangulia kwa wewe tangulia, usinishike, tangulia tu kwa kalale.
Haya mke wangu.
Yesu kwako safi. Mama mchungaji. Mama mchungaji.
Abe baba mchungaji.
Hivi umeona ibada leo umeionaje?
Yaani ibada ya leo baba mchungaji ilikuwa moto moto. Yaani kama wale waimbaji wa leo, yaani kanisa letu tungesema kwamba tupate na muziki. Haki ya Mungu tutainuka juu zaidi. Yaani watu mpaka watashangaa.
Amina.
Amina.
Mungu atajitwalia utukufu wake, utapata muziki. Hivi unaonaje maendeleo ya kanisa letu kwa sasa?
Kwa sasa hivi maendeleo ya kanisa letu tunamshukuru Mungu kwa hatua tuliyoifikia.
Ndio.
Mungu ni mwema, anaendelea kutupa uhai na tunaendelea kumtumikia zaidi na zaidi, na imani Mungu atatufikisha juu.
Amina, amina mama mchungaji.
Amina. Sasa baba mchungaji, mimi nilikuwa naona kwamba tukawatembelee washirika wetu, tukawatie moyo, tukawafariji, na wenyewe wajisikia kwamba wako karibu na sisi kiroho na kimwili pia.
Nao mama mchungaji. Ndio. Ndio.
Baba mchungaji,
Amina mama mchungaji. Mama mchungaji, ndio maana nakupenda sana. Una mawazo mazuri sana.
na mimi nakupenda pia baba mchungaji.
Na una maono mazuri sana mama mchungaji.
Amina sana.
Upo sahihi. Hata juzi nilikuwa napita mitaa ile ya kule sokoni, nikakutana na Jacobo, akawa ananielezea juu ya ile tatizo la kutopata mtoto.
Ndio.
Ila nikawa nimemwambia kikubwa ni kumwomba Mungu.
Aha.
Mama mchungaji.
Na mimi pia baada ya ibada baba mama John alinifuata akaniambia kuhusu mume wake kwamba mume wake analewa sana, anampiga, yani hajali ile hali alionayo. Kwa alikuwa anaomba sana tumsaidie katika maombi, mume wake apate kuokoka, anamtesa sana.
Amina mama mchungaji.
Amina.
Heri waliokamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana.
Waendao katika sheria ya Bwana.
Na imani kama wote wakipiga magoti na kuomba Mungu, Mungu atatenda.
Mungu atatenda. Amina baba mchungaji.
Amina.
Amen.
Wale watu wote wa Mungu, njoni tumwabudu.
Na mimi mwenzenu maisha yangu ya shida tu mimi. Yaani baba John ananipenda, lakini upendo wake si wote kwangu mimi. Mungu mimi. Ananizalisha zalisha tu mimi. Kama kuku wa kutaga. Nishachoka mimi, sina jinsi, mume muache. Angekuwa mchumba mimi ningekarudi kwa kweli. Lakini ndoa nitaiachaje? Haiwezekani kuacha ndoa. Ndoa zetu za Kikristo basi. Mchungaji anakuambia kabisa uko tayari Sijui. Odi. Odi. Karibu. Asante.
Karibu.
Asante. Jambo mwanangu Abe.
Sijambo, shikamoo.
Mara mto mzuri. Baba yupo mchungaji?
Baba? Baba yupo ndani.
Mama je?
Wote wako ndani.
Kamwite mama.
Mama.
Kamwite mama.
Mama.
Abe mwanangu.
Kuna mgeni nje.
Haya mwanangu.
Kaa hapo hapo.
Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe mama. Ndio, shikamoo.
Marahaba, jambo mwanangu.
Mama.
Nini mwanangu, mbona unalia?
Mama.
Eh? Karibu kae.
Mwanangu.
Bwana asifiwe baba.
Amina. Marhaba, hujambo mwanangu?
Shikamoo.
Mbona unalia?
Jambo. Maisha.
Maisha gani tena mwanangu, mbona unalia?
Maisha gani tena mama? Eh?
Jamani, hivi ndoa yenu ikoje wenzetu?
Nini mwanangu? Hebu nyamaza. Ehe.
Mama John,
Nyamaza, nyamaza mama. Nini tatizo mama? Nini tatizo?
nyamaza basi utuelezee, tupo kwa ajili yako baba Mama John.
Ndio inauma lakini
Inauma ndo nyamaze mama, utuelezee.
Mungu anisaidie nieleze.
Tulia, tulia.
Nyamaza basi mwanangu, uelezee na sisi tukuelewe, tujue tunakusaidiaje.
Sawa, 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 ngoja nijikaze.
Nyamaza.
Yaani iko hivi, mimi ndo simlifungisha wenyewe pale madhabahuni.
Ndio.
Nikafurahi kabisa kuolewa na Baba John.
Ndio.
Tena nikafurahi kabisa sana, hata kula siku ile sikula, siku ya sherehe yangu sikula, furaha nilikuwa nayo. Lakini Baba John amegeuka. Baba John amebadilika, sio yule aliyekuwa mchumba, sio kabisa. Baba John sasa hivi hataki nisali, wakati alikuwa anaimba kwaya step mbele kabisa. Baba John atamani mimi niende ibadani.
Mungu wangu.
Baba John anitaki, anataka tu nifanye kazi zake tu za kuuza duka, kuuza pombe, na mimi hairuhusiwi, na mimi hapendi.
Kwa hiyo bwana kupiga na hali ulionayo.
Anakataza kila siku, mchungaji anahubiri kila siku. Sasa mimi nimekuja kwako baba,
Naam mama.
nikwambie kwa ufupi tu maisha yangu. Baba John amefika hatua ya kunifanya mimi mwili wa mazoezi. Mazoezi si yapo design nyingi.
Ndio, ndio.
Japo
Sasa mimi nimekuja nikuonyeshe design ambayo ananifanyia mimi.
onyesha mama design.
Amina, onyesha tu.
Natamani sana kwenye dude la mazoezi kuna lipo lile moja lile limeshikwa huku na huku lile. Si wananyanyuaga hivi afu wanakuwa wananyanyua hivi juu juu juu. Si unalijua baba?
Nalijua mimi.
Bora ningekuwa lile ningefurahi kubebwa.
Mwanangu.
Lakini sio hivyo mimi kwangu.
Kumbe ikoje mama?
Limekuwa lile moja huwa linaning'inia juu, afu mtu anafanya
Pole sana mwanangu.
na nimekuwa mimi.
Pole sana mwanangu.
Mimi jamani.
Pole, pole mwanangu.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Pole sana.
Mimi mwenzenu.
Pole sana mwanangu.
Yaani mume wako hajali, anakupiga na hali ulionayo.
Yesu. Nyamaza mama, elezea, elezea, nyamaza mama, elezea
Nyamaza mwanangu, nyamaza.
Ambacho kinaniumiza mimi.
Nyamaza.
Angalia hali niliyo nayo. Lakini sasa bora angekuwa na huruma, angekuwa ananipiga alafu anizalishi sawa. Lakini kutwa kama kuku wa mayai.
Kwa Baba John hajali na hali ulionayo anakupiga kweli.
Yesu.
Angalia, lakini ambacho nimekuja nacho hapa kwenu. Nimekuja kutoa sadaka ya mbegu kwa ajili ya mume wangu.
Amina, amina.
Mungu afanye kitu, nitafurahi mume wangu akija kanisani mimi.
Amina.
Amina.
Nitafurahi kweli. Nitafurahi, najua nitaacha kupigwa.
Mwanangu, heri waliokamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana.
Waendao katika sheria ya Bwana.
Kwa sadaka hii ambayo umeitoa kama mbegu ili Baba John arudi katika ibada, nitaenda kufanya maombi juu ya sadaka hii ili arudi. Mama mchungaji, naomba usimame tumkabidhi mikononi mwa Bwana.
Nitafurahi.
Ewe Mtakatifu, tazama mwanao ametoa sadaka hii kama mbegu ili Baba John aweze kurudi katika hekalu lako na kuvunja kila mipango ya shetani kwa jina lako likashindwe. Amen.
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 Sasa baba mchungaji, naomba tumsindikize mgeni.
Nao mama mchungaji. Ah, haina shida.
Haya.
Haina shida mama.
Wazuri.
Naam.
Nawapenda wanangu, umesikia?
Na si pia.
Nawapenda sana. Natamani Mungu awasaidie. Maisha naishi mimi msiishi nyinyi wanangu. Mungu awasaidie awape wake wazuri, msikie? Awape waume wazuri.
Asante.
Umesikia wanangu eh? Nawaombea kila siku. Maisha naishi mimi najuta. Yaani mpaka najuta hivi kweli jaribu au hili balaa. Nishachoka. Lakini ambacho nimewaita hapa wanangu, nahitaji tu niwe karibu na nyinyi zaidi. Nisikie maendeleo yenu ya shule, unapenda kuwa nani, unapenda kuwa nani, unapenda kuwa nani. Umesikia wanangu eh? Ile tena ninapoomba najua mwanangu anapenda kuwa nani, jinsi ya kuomba. Eti je, unapenda kuwa nani mwanangu?
Napenda kuwa engineer tena natamani na mjengo kama chumba kimoja kama uwanja wa Taifa.
Kweli mwanangu? Amina kuwa mwanangu. Nitafurahi, yani nitafurahi. Nitakuja kujimwaga hapo.
Asante mama.
Lakini unakuwaga wangapi? Sio unapenda kuwa engineer hapo unakuwa wa mwisho mwanangu.
Anakuwaga wa kwanza mimi.
Mpe na Debora. Debora unakuwaga wangapi mwanangu?
Mimi nakuwa kwanza kunapata division 1 ya 7.
Muongo kila siku anakuwa mwisho.
Mwongo, una uhakika, una ndio hiyo vipi?
Ndio.
Ripoti yenyewe sijaziona mwanangu. Sijawahi kuona ripoti yako hata siku moja.
Na mpaka babangu.
Baba yako sasa mimi sio mzazi wako.
Baba si ndo ananipenda.
Kwa hiyo mimi sikupendi.
Ndio.
Nimekuzaa, nimekutunza mwanangu, mimi sikupendi.
Unipendi, ananipenda babangu tu.
Sawa, nataka kuwa nani?
Eh?
Nataka kuwa nani?
Mimi?
Ndio.
Hey, mwenzako nataka kuwa mwanajeshi na linda nchi.
Amina, nitakuombea ili tabia yako nayo ibadilike mwanangu.
Sawa.
Mwanangu, nataka kuwa nani Jennifer?
Nataka kuwa pilot.
Pilot. Mungu, fanya kitu kwa wanangu. Unakuwa ngapi?
Nakuwaga wa kwanza.
Amina. Baba ndio hivyo kashaenda klabuni hapa akirudi fujo na kelele.
Yeah.
Wanangu nawasomesha shule za serikali lakini wanafanya vizuri, lakini huyu mzigo sasa.
Huyu ni baba anamsomesha shuleni sio kulipia, lakini hamna chochote madudu.
We, ongea Kiingereza kidogo. Si unasoma private?
Nielewe.
Ongea Kiingereza hata mawili.
Hajui. Hata
Sawa. What is your name?
My name mimi sijui.
unaona madudu huyu.
Madudu ya vipi na kote ndio kwanza.
Maisha yawe matamu sana ukiwa kilabuni, ukinywa pombe moja baridi moja moja nene.
Wow, daddy. Hey daddy, wow.
Shikamoo baba.
Jambo.
Sijambo.
Jambo.
Ni nzuri baba.
Msema. Sawa. Maisha ukiwa kilabuni mazuri sana. Mwanangu, nimetoka klabuni.
Abe baba.
Kuna kabibi kako kale. Kama nimekunywa pombe chupa 5.
Kweli baba?
Kameninunulia moto tu.
Sawa.
Nikasema sasa mwanangu,
Hiyo ndio inakuchangamsha mwili babangu.
sasa mwanangu, unanikanya kitu kimoja tu. Mambo ya kanisani ni mwanangu.
Mimi hata siendi kanisani, kanisa yenyewe baya lile.
Unajua mwanangu, mimi nataka kukwambia kitu kimoja mwanangu. Naomba fuate nyendo zangu.
Mimi baba ninavyokupenda.
Eh?
Hey, hata kama ukiniambia ninywe pombe na mimi nakunywa.
Mambo ya kanisani achana nayo mwanangu. Nini?
Mimi siendeki kanisani
Kanisani wanasali, wapewi hela. Sadaka hakuna mchungaji. Mimi baba yako nina pesa.
sana kwenda Dangote.
Mwanangu, Dangote, Bakhresa unafahamu?
Namfahamu vizuri sana.
Sasa mwanangu, naomba usome shule. Ukimaliza, fuata nyendo zangu mwanangu, sawa?
Mimi nafuata wewe mwenyewe babangu.
Nakupenda sana mwanangu.
Na mimi pia nakupenda babangu sana tu.
I love you. Haya, asante sana.
Watoto wangu. Nimemwona baba yenu. Si mmemwona nangu?
Nimemuona.
Sijui nifanye nini. Sina cha kufanya, Mungu ndo anaweza kubadilisha mtu. Sasa wanangu, sisi letu moja tu, Mungu ndo kila kitu kwetu. Umesikia? Tumuombee baba yenu pamoja na Debora, Mungu atafanya kitu. Mimi naamini. Kwa sababu naenda kanisani na ninamuomba Mungu. Huyu naye muomba Mungu si kiziwi, anasikia. Ipo siku atabadilika tu baba yenu. Umesikia wanangu? Tukazane kwa maombi.
Muombe.
Tumuombee tu baba yenu wanangu.
Tunasema asante kwa upendo wako juu yetu.
Asante Yesu kwa kuwa Mungu ni mwema, msaidie baba yangu aweze kuokoka, tunakataa kila roho
Tunamwaga mkononi mwako Baba John Yesu, tunakataa roho ya pombe.
Nasikia makelele ndani, kuna nini?
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, hakuna mwingine aliye kama wewe.
Baba ili aweze kuokoka.
Yesu, tunajiweka mikononi mwako, maana wewe Baba, tunakataa roho ya pombe juu yake, tunakataa, tunakataa Yesu Kristo,
Nasikia makelele ndani mwangu, kuna nini? Wajua wanataka kunishangaza.
Tusaidie Mungu, msaidie Baba katika jina, tusaidie Yesu kwa Mungu ni mwema, tena fadhili zako
ondoa juu yake Yesu, ondoa juu yake Mungu. Wewe ni mwaminifu, ulibadilisha wengi, badilisha hata mume wangu Baba,
We Mama Jani,
katika jina,
badilisha hata mume wangu Yesu,
Mama Jani,
tusaidie Yesu
badilisha mume wangu, mume wangu, badilisha,
we Mama Jani, Mama Jani,
tusaidie Mungu
badilisha Mungu,
mnapiga kelele kwenye nyumba yangu, mnaambia hii nyumba ni ya
katika jina,
badilisha mume wangu
walokole.
tusaidie Yesu.
Yesu, Yesu, badilisha mume wangu.
We Mama Jani, alafu.